Chama cha ACT Wazalendo kimefungua shauri la maombi kuhusiana na uteuzi wa mgombea wake wa nafasi ya urais Luhaga Mpina mara baada ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kumzuia kurejesha fomu yake ya kuomba uteuzi aliyokabidhiwa awali kuijaza. Chama hicho kimefungua shauri hilo Mahakama Kuu ya Masjala Kuu Dodoma Agosti 27, 2025, kikiomba mahakama hiyo ielekeze INEC ipokee fomu ya mgombea wao kwa ajili ya uhakiki na uteuzi. Mwanasheria mkuu wa ACT Wazalendo Omar Issa Shaaban amelieleza kuwa shauri hilo lililopewa usajili wa namba 21692 mwaka 2025 limefunguliwa chini ya hati ya dharura sana na limepangwa kusikilizwa siku ya Alhamis Agosti 28. Shauri hilo limefunguliwa na bodi ya wadhamini waliosajiliwa na ACT Wazalendo pamoja na Luhaga Mpina dhidi ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na Mwanasheria Mkuu wa Serikali AG. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 umepangwa kufanyika Oktoba 29 na INEC inafanya uteuzi wa wagombea wa nafasi hiyo wa vyama mbalimbali kwa watakaokabidhi au watakaokidhi vigezo siku ya Jumatano tarehe 27, huku kampeni zikitarajiwa kuanza siku ya Alhamisi Agosti 28. Mpina alipitishwa na mkutano mkuu wa ACT Wazalendo Agosti 6, 2025 kuomba uteuzi wa INEC kupeperusha bendera yake katika uchaguzi huo. Hata hivyo, uteuzi wake huo ndani ya chama hicho umebatilishwa na msajili wa vyama vya siasa kufuatia pingamizi lililowasilishwa na katibu mwenezi wa chama hicho mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Ndala. Katika pingamizi hilo, Monalisa alidai kuwa uteuzi wa Mpina ndani ya chama hicho ni batili kwa kuwa hana sifa kutokana na kutokutimiza vigezo vya kikanuni, huku akirejea kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama toleo la mwaka 2015 kanuni ya 16. Akirejea kanuni hizo, Monalisa alibainisha kuwa kanuni ya 16 inaeleza kuwa mgombea wa urais, viongozi wa chama katika ngazi ya taifa anapaswa awe mwanachama wa ACT Wazalendo kwa muda usiopungua mwezi mmoja kabla ya tarehe ya mwisho ya uteuzi wa wagombea wa chama hicho. Kanuni ya 16 pia inapaswa kuzingatiwa, kwani inasema kuwa mgombea anapaswa kuwa tayari kutangaza mali binafsi na vyanzo vyake kabla ya kuteuliwa kugombea kwa kufuata utaratibu ulioainishwa katika sehemu ya 6 ya nyongeza ya katiba ya ACT Wazalendo. Pia anapaswa awe mtu aliyethibitika kuielewa itikadi, falsafa na misingi na sera za ACT Wazalendo na aonyeshe utayari wa kusimamia na kuiishi. Monalisa katika pingamizi lake alibainisha kuwa Mpina anakosa sifa zote hizo kwa kuwa alijiunga na chama hicho Agosti 5, 2025 na alipitishwa na mkutano mkuu kupeperusha bendera yake Agosti 6, siku moja mara baada ya kujiunga na chama hicho. Kufuatia pingamizi hilo, msajili wa vyama vya siasa katika uamuzi wake mara baada ya kusikiliza pande zote alikubaliana na hoja za pingamizi la Monalisa na kutengua uteuzi huo wa Mpina. Kufuatia uamuzi huo wa msajili wa vyama vya siasa, INEC nayo imeondoa Mpina katika orodha ya walioomba kuteuliwa kugombea nafasi hizo za uchaguzi huo wa Oktoba 29.